Yes bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media, karibu tuyazungumze mengi ya kimichezo. Niko maeneo ya Karume, nimekuja kukutana na kaka yangu Jabiri Simba. Kaka, uko poa?
Niko fresh, namshukuru Mwenyezi Mungu, nimeamka njema kwema kabisa.
Wema.
Ya, niko vizuri.
Bana, ulirusha madongo akakujibu.
Ndio ulimwengu wa dijitali ulivyo. Unapoongea maana yake kuna wenzako nao wanasikia, yakiwauma ndio kama hayo inabidi watu wanafanyaje? Wanakujibu, lakini uongeaji wangu mimi ni wa kiweledi tofauti na wao jinsi wanavyochukulia, kwa sababu tafasiri ya mtu inaenda na kutokana na yule mtu alivyoongea. Sasa wao wanavyochukulia wanahisi kwamba umekupuka kuwalenga baadhi ya watu, lakini unaweza ukajumuika katika masuala mengine, lakini kwa masuala mengine ukawa upo. Kwa hiyo mimi nina imani tu ni uelewa, lakini Mungu atajali, watapata uelewa, wataenjoy nilichoongea, watakiona kama kina maana baadaye.
Watu wanakuwa pia bado wanahoji kuonekana kile ambacho kwamba tajiri kasema amewekeza pesa za kutosha bilioni 87. Lakini kwenye usajili kila mwaka mnafukuza wachezaji wengi na kuwasajili wengine wengi, kana kwamba nyie mnasajili wachezaji wa mafungo wa bei rahisi, ilhali tajiri anatoa pesa za kutosha. Na je, vipi kuhusu pesa za timu ambazo mnazivuna ukichanganya na za tajiri?
Kusema la ukweli, kwa ninachojua mimi, Simba Sports Club haijaanza kuvuna hela mpaka ikapata faida. Hiyo kitu bado. Kwa hiyo tajiri anachoongea yeye yuko sahihi, lakini tajiri pia anawajibu wale ambao wanaongea ongea ovyo kwamba tajiri hatoi hela. Sasa kama hatoi hela anakuambia ndio, mpaka sasa hivi shatumia kiasi hiki, mnasemaje? Wewe unasema kwamba mimi sitoi hela. Unajua ni majibu ambayo yamepewa baadhi ya washabiki wa Simba ambao wanaongea bila kufafanua na wanaongea bila ueledi. Kwa hiyo mwisho wa siku tajiri naye ni binadamu, naye ana roho, naye ndio anaamua kuwajibu kwamba hela nishatoa kiasi hiki mpaka sasa hivi. Je, unasema sitoi hela? Una uhakika na hilo? Kwa hiyo ndio maana akaamua kufanya yale. Kwa hakika mimi nina imani kwamba Mo Dewji kwanza ni mwanachama wa klabu ya Simba, lakini cha pili pia ni mshabiki wa Simba ambaye anaguswa na matokeo mabaya ya Simba yakitokea. Sio kwamba haumii, anaumia vibaya mno. Bali baadhi ya washabiki wa Simba wanahisi kama Mo Dewji hajafanyaje, haumii. Mfano, tumepewa semina, tumepewa elimu kipindi kile mchakato wa uwekezaji unaanza. Mo Dewji alitoa hela kwa kuwapa wajumbe watano watano watembee kila mkoa ili wana Simba wapate elimu ya uwekezaji ili baadaye wasije kumsumbua. Lakini kipindi kile wengine wakaona uwekezaji Tanzania hautawezekana, Mo Dewji hawezi kufanikiwa. Kwa hiyo wakazawali na elimu. Sasa hivi ikitokea changamoto za uwekezaji ndani ya klabu ya Simba ndio wanaanza kupayuka sasa. Sio siku wanazungumza mpaka vitu ambavyo havistahili kuzungumzwa kwa sababu hawajapata elimu. Lakini tulipopata elimu tukiwaelekeza wajitahidi kuingia katika hizi media. Unapoangalia katika media, sikiliza maelezo ya mtu yote. Usiweke bando la shilingi 500 unataka umsikize Jabiri, utakuwa umefeli. Weka bando la shilingi 3000, 5000 ndio mchukulie Jabiri maelezo yake yote. Enjoy alichoongea, lakini kama utachukulia juu juu, mwisho wa siku utanichukia au utanifurahia. Lakini mimi niko kwa ajili ya kuzungumzia kitu ambacho ninakifahamu na ninakiamini, kwa sababu kwanza nchi yetu ya Tanzania imetoa uhuru wa habari kwa kila mwananchi, kila Mtanzania azungumze kwa kila anachokiona kinafaa, asitukane wala asikashifu. Kwa mimi binafsi nimekiona hicho kwamba wengi wana Simba hawajapata elimu ya tajiri. Sasa ile elimu ile ndio imeenda kuasili sasa hivi. Lakini kinachotuumiza sisi, kinachotuweka sisi tufikie hatua hii ni baadhi ya washabiki wasiokuwa na uelewa na wanachama wa Simba wasiokuwa na uelewa, na wengine wanajiita paka wazee, na wengine wanajiita vijana, na wengine wanajiita kwamba tunajua Simba. Na ndio maana kuna mtu mmoja anamuita mtu mmoja, ndugu yetu mmoja ambaye ni tunakuwa naye kwenye hamasa, umeelewa, alisema hivi, naandaa bakora kwa sababu kuna wale watu walifanya wanaijua sana Simba. Kwa hii ya umeona hii bakora iko kwa ajili yao. Kwa hiyo tuzungumze Simba kwa mipaka. Unapoongea kama mshabiki, unapoongea kama mwanachama, jitahidi kuzungumza wale ambao unayafahamu wewe, ili baadaye usije kwa 18 ukaanza kusema oh, naomba samahani, naomba yaishi. Mimi binafsi ninachokijua, Simba Sports uwekezaji wake umekamilika kwa 100%, na hiki ambacho kinaendelea ni sera ya uwekezaji ambayo iko katika katiba, ndio hiyo ambayo tunaona inafanyaje, inakingana na utaratibu. Lakini kusema kweli, Simba Sports iko salama na Simba Sports iko vizuri, na kwa mwaka huu haijafeli. Simba imepata mafanikio msimu huu, haijapata heshima. Maana katika mpira wa miguu kuna mafanikio, kuna maendeleo na kuna heshima. Sasa hicho kipata Simba ni maendeleo na mafanikio. Maendeleo maana yake tuna uwanja wetu wa mazoezi. Mafanikio tumepata hela za kafu nyingi. Heshima ndio kaipata Yanga. Umeona? Sasa heshima kwa Tanzania ndio inaonekana ndio maendeleo. Kwa hiyo ndio maana unamuona Yanga anaonekana kama hana baya, lakini Yanga ni timu ambayo ina makosa mengi. Mfano kama jana Engineer Hersi amesaini mkataba wa kuwapandisha ulingoni wachezaji mpira wakapigane ngumi katika ngumi za tarehe 26. Jinsi gani anatafuta hela ili ende zake katika nini? Katika kutoa kampeni za ubunge. Sasa anatafutaje hela ndio anaamua kuwapandisha wachezaji ulingoni. Hiyo waandishi wa habari hawaendi nayo na walizungumzii nani Nkane na mwenzake Shomari Kibwana. Yeye amesaini mwenyekiti. Anaulizwa rais wa Yanga unasemaje kuhusu? Oh, nimebariki na nimesaini waende wakapigane ngumi. Sasa kuna ngumi za Nkane na Shomari Kibwana. Maana yake anatafuta hela Engineer Hersi za kwenda kufanya kampeni ili aendelee katika ubunge.
Mwingine anafanya bonanza lake tu kufurahisha watu.
Bonanza katika ulingo ambao mimi nalipa shilingi 20,000 kiingilio. Kuna bonanza la design hiyo?
Si yale ya tunasema mapambano ya awali kuelekea mapambano makuu.
Ni kufilisika, ni kuishiwa. Sasa ameona sasa hivi hela hamna, jinsi gani nitafute hela niwatumie wachezaji wa Yanga ili niweze kupata kipato. Lakini hao wachezaji kama wananisikia, wamepelekwa sehemu ambayo ni hatari, kwa sababu mwisho wa siku kuna masiara mengine sio masiara ya ngumi. Mwenzako amekupiga ngumi ya jicho, mpira utacheza wapi? Utasema ni bahati mbaya, utasema nini? Kwa hiyo hii ni kitu ambacho unaona Yanga iko vile, iko ovyo katika uongozi ambao una makosa mengi. Ni uongozi wa Yanga, lakini baadhi ya wanasimba wanahisi ni uongozi wa Simba baada ya kufungwa na Yanga.
Kama ni uongozi wa Yanga, mbona Jabiri ndio ulisikia pia kuna kikao kilikaliwa na mwenyekiti wenu na baadhi ya wanachama wakidai kuwa mwekezaji atoe pesa na kuna mwingine ambaye anahitajika kuja. Za chini nikasikia kwamba ni Kansela Salah anahitajika pia kuichukua klabu ya Simba. Na unasemaje kama uongozi wa Yanga ni mbaya, kati kwenu kuna hivyo vitu vya chini vinaendelea?
Kwanza nichukue jukumu hili na sauti hii niwapazie baadhi ya watu ambao wanahisi Mo Dewji anaweza akaondoka pale. Mo Dewji pale kwa mujibu wa mkataba wa uwekezaji ambao uko FIFA. Unajua FIFA wametoa sera za uwekezaji mbili. Sera ya kwanza ni open share, sera ya pili ni close share. Sisi Simba tuna close share, hatuna open share kwamba yeyote aje afanyeje awekeze. Sisi tumeweka close share kwa maana lazima mwanachama wa klabu ya Simba ndio awekeze ndani ya nini? Ya Simba. Sasa unamtaja na kadi ya Simba. Kwa hiyo ni propaganda za watu ambao hawana uelewa. Sasa ukielewesha hivi ndio wanarusha ngumi, wanahisi kama vile wao na hawajui, sisi tunajua zaidi. Kumbe ni uelewa wa kufuatilia jambo. Kwa hiyo close share imeweka mipaka. Close share imeweka kikomo. Close share imeifunga Simba. Simba ni wanachama. Mwekezaji wake lazima awe mwanachama. Kwa hiyo ambaye sio mwanachama, hata kama ana hela vipi, huwezi kumuona akija kuwekeza ndani ya Simba. Ndio maana Yanga akaweka open share, yeyote aje awekeze. Si ndio maana yake? Lakini Simba amebana kwamba waje mwekezaji ambaye ni mwanachama wa klabu ya Simba. Kwa hiyo asikudanganye mtu, asikuambie mtu yeyote kwamba Simba anaweza akaja mwekezaji mwingine tofauti na nani? Na Mo Dewji. Mo Dewji tunaye. Mo Dewji ndio mwekezaji mkuu wa klabu ya Simba, na wawekezaji wenza wataendelea kuishi na Mo Dewji, na Simba itaendelea kuenda katika misingi ambayo ya kuweza kuchanganua ili maisha mengine yafanyaje, yaendelee. Lakini
Huoni kama kwenye klabu yenu kuna upigaji?
hakuna upigaji hata kidogo, ni taratibu tu za uelewa, ufafanuzi.
Bilioni ambazo zinawekwa na tajiri na matumizi yake watu wanahusianisha, wanaona kama kuna pesa ambazo zinapelea bado.
Mo Dewji anachokifanya, bajeti yetu ya mwaka tunaposema kwa mkutano mkuu, mwaka huu tumepata bilioni 30. Bajeti yetu inahitaji bilioni 28. Tunakuwa na faida ya bilioni 20. Baadaye tajiri anasema mwaka huu tunataka tupate tuweke bajeti kubwa ya bilioni 35. Tajiri anasema naongezea bilioni hii 7 ili iende kafanyaje? Iende kakizi mahitaji. Kwa hiyo anapojitolea yeye, sio kwamba anadai au sio kwamba anaikopesha. Yule anajitolea kwa maana Simba endelee kufanya nini? Kwenda nafasi ya juu. Baza mtu asikudanganye. Bila Mo Dewji wapi fainali ya CAF kutoka 93 mpaka leo? Bila Mo Dewji wapi kuona wachezaji kama akina Charles Ahoua, wachezaji kama akina Ateba Messi, unaona ametulia. Bila Mo Dewji ungeona wapi nafasi hii ya 4 au ya 5 katika renki za CAF? Kwa hiyo mwisho wa siku Mo Dewji amefanyisha Simba imekuwa kule. Kwanza niwaambie kitu kimoja. Mo Dewji ni shabiki wa Simba nguli, ni mwanachama wa Simba nguli, anaijua Simba, anaipenda Simba kuliko hata mimi na wewe mwingine ambaye anasema hatoi hela. Haijui kuliko Mo Dewji. Mo Dewji ndio amezaliwa katika ndani ya Simba. Familia yake yote ni Simba. Kwa hiyo yeye anajua kuna upande anakuwa kama mwanachama, kuna upande anakuwa kama tajiri, na yeye pia ana roho. Kwa hiyo lazima anapoongea maneno tuachukue maneno yake kuyafanyia kazi. Na ndio maana jana juzi kasemaje, wana Simba mtulie, tutengeneze timu yetu iende kashindane katika mashindano makubwa.
Kwa hiyo kauli yake ya kusema pia amejitolea kuisaidia Simba ni ya kweli, maana yeye pia na imani ananufaika na biashara zake dhidi ya Simba.
Ndio, ni kweli, hata mimi naweza kusaidia Simba, si mwanachama. Yaani ukiwa mwanachama kazi yako ni kuisaidia klabu yako ili ifike nchi ya ahadi. Kwa Mo akisema nimeisaidia Simba, nimejitolea kwa ajili ya Simba, ni sahihi.
Kaisaidia ama wamesaidiana yeye na Simba.
Asilimia nyingi amesaidia, yeye ndio tajiri, nani mwingine tajiri? Unapokuwa tajiri wewe unasaidia, unasaidiana. Maana yake anasaidia kwa sababu anasema kabisa anajitolea. Na ameanza kabla mchakato unaanza mpaka leo. Sio chini ya miaka 6, ametoa hela nyingi sana. Kwa hiyo mimi niwaambie tu wana Simba wenzangu walioumia kufungwa na Yanga, wasifikie hatua maumivu yao wanahamishia kwa viongozi na wanahamishia kwa baadhi ya tajiri, watakuwa wanafeli. Wao unapoumia umefungwa na Yanga, jipange na wewe kesho kutwa atafanyaje? Unaweza kumfunga na wewe kumuumiza. Ziko rekodi nyingi za kumtambia Yanga, sajili wachezaji wengine. Sababu hawana hata 100, utegemee paka GSM auze godoro. Hivi juisi na godoro kipi kinauzika haraka?
Kwa hiyo bado mnatengeneza timu.
Tunatengeneza, hatutengenezi timu. Tuna timu ya ushindani mwaka huu sasa. Tuulize mwaka huu tukikosa kombe lolote. Mwaka huu tukikosa kombe lolote, ndio sasa tuwaulize viongozi kwa nini timu imeimarika, timu iko sawa. Sababu sasa sisi tunaboresha. Unapomtoa mtu kama Shabalala, unamleta zaidi ya Shabalala. Kuna pengo hapo.
Hakuna pengo. Unapomtoa kama Shemaloni, unaita zaidi ya Shemaloni. Kuna nini?
Wakati huo Nouma ushamfukuza.
Sio kwamba namfukuza yenyewe kutokana na mtu ambaye nimemsajili, naona mwenyewe anamwangalia ni mchezaji mkubwa. Sababu katika wale wasajili watano wa kimataifa, Simba imesajili wachezaji wakubwa mno Tanzania nzima hapa hakuna wachezaji kama hao. Tuvumilie tu. Siku viongozi wenye weledi wakiamua kuwatangaza, mimi nadhani maneno yote yatahamia kwa Yanga, itabezwa, sio Simba tena. Lakini pia mchawi wa Simba ni mwana Simba mwenyewe.
Lakini
Wana Simba wenzangu, tufanyeni kazi zetu za kiushabiki, za kiwanachama. Kazi za viongozi tuachie viongozi wazifanyie kazi ili tufikie nchi hadi. Kama kiongozi muhitaji, subiri mpaka kwenye uchaguzi au utaratibu ambao ni wanachama wote wa klabu ya Simba ndio mwende nao, lakini tusiende mmoja mmoja, mimi namkataa, mimi simkubali, tunaondoka nje ya mpira, tunaenda katika malumbano ambayo hayana nini, hayana tija. Kwa sababu mimi nikisema simpendi Mangungu wakati nimemchagua mwenyewe, nani ataonekana hafai? Nani ataonekana hana maana? Mimi nitaonekana sina maana kwa sababu nimemchagua nini sasa? Maana nimemchagua kiongozi ambaye nimempa muda wa miaka 4 aniongoze klabu.
kwa hiyo wewe ukichagua kiongozi hata kama anakuhujumu kwa muda wa miaka 2 unamwacha mpaka muda wake uishe.
Utaratibu upo. Humwachi bali unafuata taratibu. Kuna sanduku la maoni kwenye kaunti za kwenye nafasi za Mo, kuna sanduku la maoni ya wanachama. Wewe jitahidi kuorganize wanachama wenzako muwe wengi, ndio muombe sasa ya ili muwe muitishe waombe mkutano ili mje mwambie makosa yake.
1000. Hapo wanataka reform, wanaona katiba inawakandamiza zaidi.
Katiba inakandamiza, wewe tengeneza katiba na nani? Si hao wanachama wenyewe wa klabu ya Simba. Kwa nini wakandamiza? Sema kipindi hiki Simba imebagua wale watu ambao wanategemea kula kwa ajili ya Simba sasa. Wameambiwa hakuna kula kabla hujafanya nini? Kazi, lazima ufanye kazi. Na hawa ndio wanaumia zaidi na Simba hii sasa. Lakini sisi ambao tunafanya kazi zetu, kama hapa nilipo nauza begi zangu, nalangua, napata chochote kitu. Ninapoongea na media kama nikaa nimeshiba, nimekula, nimeenjoy. Kwa nini sitoe maneno ambayo yatamjenga na mwingineo? Akinisikiliza, akiniangalia. Lakini kama nina njaa, sifanyi kazi, nategemea Simba ndio nipe hela, inakuwa ni ngumu. Kuna kikundi ambacho sasa hivi kinazungumza, oh, wale watu wa Karume wote wamepewa hela na Mangungu ndio maana namtetea. Ukiwa unaongelea Karume tu. Kwa hiyo ndugu zangu, hakuna mtu anayepewa hela yoyote. Ni utashi tu wa kuweza kuelewa kutoka pale tulipo na hapa tulipo. Hata yeye ndio wanavyodai wao, lakini hata nyinyi wenyewe usingizi ukiwaondoka mtajua kabisa kwamba tunachokifanya ndani ya klabu ya Simba sio kizuri.
Milioni mbili mbili.
Kwa hiyo niwaambie, hakuna mtu anayepewa hela na hakuna mtu anayechukua hela. Simba kila mtu kaipenda mwenyewe na kila mtu kaifuatilia mwenyewe. Kwa hiyo niwaombe tu, hususan ndugu zangu ambao wako maeneo ya Mwembe Yanga, wasihisi vibaya katika uzungumzaji wote. Kwanza nifikie hatua nimwombe tu radhi mzee wangu ambaye amefikia hatua amezungumza kwamba nimemzungumzia hana kadi. Nimeombe tu samahani kwamba sijamtaja. Nimesema kuna watu wanahojiwa wanaonyesha kadi za ushabiki kuzungumzia kwamba mimi nina kadi ya nini? Ya Simba. Kwa hiyo wale ni watu ambao wanatakiwa wafanyaje? Wahojiwe kadi namba zao. Kwa hiyo sijamtaja mtu yoyote. Kwa hiyo mzee wangu, mzee Malinyi anisamehe kwa hili hapa kama amenielewa vibaya, lakini sina nia mbaya. Lakini sio kwamba naomba samahani kwamba kwa kuogopa. Kwa heshima tu ya kujenga Simba haitakiwi nini? Mizozo. Simba haitakiwi wanachama na washabiki tulumbane wenyewe kwa wenyewe.
Umemwomba msamaha kwa heshima.
Vibaya kwa heshima yake, kwa sababu namjua na ananijua na tunaishi pamoja, lakini anapokiuka hoja lazima na mimi nije nitetee. Kwa hiyo anisamee kama ninatetea hoja tofauti na anavyotaka yeye, basi akinichukulia kama nimeongea naye tofauti, basi anisamee kwa hiyo, lakini sitaacha kuzungumza uhalisia wa hoja ambao naamini mimi utanipeleka nchi ya ahadi.
Tumalize na hili. Unafikiri ni kwa nini mara nyingi Simba ikifanya vizuri mashabiki wengi mnakuwa mnampongeza zaidi tajiri wenu Mo Dewji, lakini Simba ikitetereka lawama nyingi zinahamia kwa Mangungu?
Ni ushamba, walio wengi ni washamba, washabiki wa Simba. Ukishakuwa mshamba, Simba ikishinda unahamia katika kusifia, ikipoteza unaamua katika kwa mtu mmoja. Hivi mfano kwa sasa hivi unamzungumzia Murtaza Mangungu anaendesha klabu peke yake.
Wapo wengi.
Klabu ya Simba inaendeshwa na bodi ya kurugenzi ya Simba ndio inaendesha klabu. Mangungu peke yake hatoshi, Mo peke yake hatoshi. Hii bodi, mbona watu hatuishambulii bodi?
Itoshe kusema uongozi wenu wote ni mbovu,
Uongozi wetu wote uko bora na uko na uweledi. Wala wanaona ni mbovu, basi wajipumzishe pembeni, wanyamaze au watafute vitu vya kushabikia. Waachane kidogo na hii timu hata kama wanaipenda. Na sio kama nawapa amri. Bali ukipumzika bila kuongea sio dhambi kuliko ukiongea maneno ambayo hayana nini? Hayana tija. Tanzania nzima, Afrika Mashariki na Kati, hakuna timu ambayo ina viongozi bora kama timu ya Simba. Ni timu ambayo ina viongozi ambao wanaweka malengo na yanatimilika na yanaenda nchi hadi.
ambao malengo hayo sio kupata kombe lolote katika msimu.
Na sio ya kunufaisha matumbo ya watu, ni ya kunufaisha klabu ya Simba. Ndio malengo.
Na hamtaki kombe lolote nyie.
Makombe tunahitaji kwa wakati ukifika. Kwa sasa
Sasa uongozi bora unaosema ndio umekosa kombe lolote msimu huu.
na ndio wao wamecheza finali ya kafu pia.
Na kumbe ndio mnajivunia hapo.
Kwa nafasi hiyo nani ambaye yuko Yanga yuko nafasi ya 15, Simba yuko nafasi ya 7, ya 6, nani yuko zaidi?
Simba yuko juu.
Akazungumza mara ya kwanza, kuna watu wanataka heshima, si wengine tunataka mafanikio na maendeleo. Heshima akapata Yanga, maendeleo na mafanikio nimepata Simba.
Makombe ni heshima.
Ya, kwa sababu inatembeza mtaani.
Mafanikio hapana.
Ni fedha inatembeza mtaani. Sasa hayo ndio mafanikio. Kwa hiyo makombe ni heshima. Mafanikio ni maendeleo, unapata fedha.
Kwa hiyo kwenye fedha mmewaacha mbali sana watu wa Jangwani.
Tumewapiga mbali na ndio maana mpaka leo tuna uwanja wote mazoezi hawana.
Wanafanya mazoezi sehemu ya kukodi, sisi tunafanya sehemu yetu. Lakini pia niwaambie Watanzania walio wengi, ndani ya klabu ya Simba uwekezaji umekamilika kwa 100%. Ukihitaji kujua kama umekamilika kwa 100%, njoo uwe mwanachama wa klabu ya Simba, na vile vile usiwe shabiki na usiwe shabiki wa timu nyingine ukakataa, hutatangaziwa ng'o. Haya mambo yanafanyika kiwanachama. Lakini hapa hapa tuseme kitu kimoja kwamba tayari serikali ya Tanzania inatambua uwekezaji wa klabu ya Simba. Wewe ni nani? Usiukubali, ukubali kama serikali yako ya Tanzania inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, rais bora, amekubali Simba ina uwekezaji. Wewe unakataa, mshabiki wa Simba, uwekezaji hakuna. Wewe ni nani?
Mchawi.
Maana yake utakuwa hutufai na hutaki uonekane katika falsafa za mpira wa miguu.
Kajabiri, mimi nimemaliza. Shukrani sana.
Asante sana, lakini waambie, sitaacha kuwaambia ukweli wale ambao wanahisi sio ukweli, lakini kwangu mimi nahisi nini? Ni ukweli.
Shukrani sana.
Asante.